Aise, huyu naye mbona anataka kuvuruga mambo? We Ngunga, usiitike alo hapa mshenzi wewe.
Halo.
Mbona umevua gwanda la askari, umevaa sare ya mfungwa? Mwanjele ni mwanamke wangu huyo, nauliza yuko wapi?
Aise, Mwanjele gani? Sasa mke wako hapa wa nini wewe?
Aje kunitawaza, nshajichafua. Ngunga, hebu tuliza akili yako vizuri ndugu yangu. Tuliza akili yako vizuri kisha uniambie ni kitu gani kimekusibu? Ni kitu gani kimekusibu Ngunga? Kwa sababu unabwabwaja, unaongea utumbo haueleweki, na nguo ulizozivaa ni nguo za mfungwa. Imekuwaje? Kombati ya jeshi iko wapi? Kwani Mwanjele yuko wapi? Nitieni Mwanjele aje kunisafisha mimi najichafua, maana nimeota ndoto baya kweli kweli. Nimeota ndoto hilo jitu laja kunikaba kunipokonya sare ya jeshi kisha kunivisha hii sare ya mfungwa. Hata sielewi ndoto gani hii. Nitieni Mwanjele, Mwanjele. Aisee, hivi unajua kwamba wewe ni mzembe? Sijui tuseme ni uzembe, sijui utani kazini. Unaleta utani kazini Ngunga, hii kazi inahitaji ukakamavu, utulivu na akili ya hali ya juu. Sasa kwa nini wewe unafanya uzembe kiasi hichi? Sasa mimi sielewi. Yaani imekuwaje hadi mtu anakubadilisha gwanda ya jeshi, anakupa sare ya mfungwa? Wewe ulilala, ulikuwa unasinzia? Ndiyo mkuu, mimi nalala usingizi, tena nilikuwa mmechoka kweli kweli, mikono yote yanilegea. Sasa la jajitu laniambia we, hebu lete hilo gwanda mimi nikupatie hii sare ya mfungwa. Nakuja kustuka kweli, lanibadilisha gwanda, lanipa hii, hilo la chukua gwanda langu la jeshi. Mimi nililegea, akili yenyewe hapa ishachoka, sijui njitu gani lile. Ah, kulaleki walahi Ngunga, mimi nakuapia haki ya dona shahidi mlenda. Kwa ulegevu huo uliokuwa nao wewe, watakuibia hadi vinyanyamshenzi. Watakuibia hadi vinyanyamshenzi. Wewe umelegea kiasi ambacho sio cha kawaida. Mwanaume unalegeaje hivyo? Mimi nadhani ameingia mtu hapa, amekukuta umelegea legea, akakuvua gwanda la jeshi, akakuvisha hiyo sare ya mfungwa, na atakuwa mfungwa huyu. La hasha, mimi mmelegea kweli lege lege, lakini najua namna ya kujiprotect kwa sababu simepitia depo. Lakini hilo bwana lilioingia hapa si jitu, si jitu mie nakwambia mkuu, kwa sababu halijapitia mlangoni, laingia kimankumanku, halafu lilivyoingia hapa lantoa nguo mie bila hata kunigusa, lantoa tu chwa, naona nguo zishaondoka. Ndo nakwambia labda hii ndoto naota, kwa sababu si katika hali ya kawaida. Ah, hapana, wewe umemfungulia mtu mlango hapa, kaingia ndani kakupokonya gwanda. Saizi unajifanya kaingia kimankumanku. Kimankumanku wapi? Hakuna mtu anayeweza kuingia ndani ya nyumba bila kupitia mlangoni. Atakuwa amepitia wapi sasa? Ndo tujiulize sasa kwamba lapitia wapi, maana mimi mwenyewe hata sielewi, la nkuta kwenye kiti hapa. Mlango wangu wenyewe nafunga kwa ndani, ndo maana wewe ulivyongongea hapa mmekuja kufungulia, na sijafungulia mtu mwingine mlango zaidi ya weye mkuu. Sa ni nani amemfungulia yule bwana mlango kama si uchawi huo? Yaani mie kwanza yule mtu baya anchosha, nachoka mie, nalegea lege lege. Hapa penyewe njaa ishaanza kuniuma. Haujabakisha sambusa huko kwako?
Acha ujinga wewe.
Ujinga gani? Mie nataka sambusa. Ngunga, unajua hili ni tatizo na wewe unaleta utani. Sasa gwanda yako wewe iliyopotea itakufanya ukose kazi. Kibarua kinaota nyasi kwa sababu ya hiyo gwanda. Haiwezekani askari upokonywe gwanda kizembe namna hiyo. Hilo swala haliwezekani. Watu wanaibaga gwanda ikiwa imefuliwa, imeanikwa, lakini sio kuvuliwa kwenye mwili wa kamanda. We ni afande mkubwa, haiwezekani uvuliwe gwanda kirahisi hivyo. Sasa mimi nataka kujua ni mtu gani ambaye ameingia hapa akakupokonya hilo gwanda. Sasa ni katika ndoto hiyo. Sawa, ni ndotoni, acha nikubaliane na wewe. Ni ndoto, sawa, nimekubali. Sasa aliyekuja kukuibia gwanda ndotoni hajajitambulisha kwamba yeye ni nani? Jina laja, jina laondoka, jina laja, jina la huyo kashakuja. Jina laja kichwani. Alisema ye pale aitwa Pilato aka Shemtoi, ama vile vile waweza kumuita Chizi Kinyesi. Shemtoi? Kwani Shemtoi ni kiumbe gani huyu? Mbona analeta usumbufu gerezani? Ameelekea wapi?
Kule angani.
Aisee, namtafuta sana huyu bwana mdogo. Nikimkamata kwenye mikono yangu, yani atanitambua mimi ni nani. Ukimshika basi mwambie anirejeshe gwanda langu, mie nachoka nalegea.
Afande Bi Kachala shogangu, wenzako bado tunahangaika na hekaheka za Shemtoi. Shemtoi sasa hivi kawa kishoka. Tena kishoka sio kishoka, popobawa sio popobawa, yani sijui ni kiumbe wa aina gani. Anaweza akayeyuka hapa dakika mbili mkasikia yuko baa, mara yuko wapi, yani ni vurugu kwenda mbele. Sasa na wewe naona siku mbili hizi sijakuona ukiwa active hapa gerezani. Ehe, una hekaheka gani na wewe? Mbona unanibinulia kiuno kama umevimbiwa? Kuna shida? Naona unajitongozesha sasa. Unajitongozesha mbele yangu. Hivi unadhani mimi nitakuelewa? Mimi sikuelewi Mwantumu, nishakuapia. Mimi na wewe sasa hivi ni kama mguu na mwiba. Yaani hatuwezi kuelewana kamwe. Na nikwambie tu, nimefika hadi magetoni kwako nikamkuta Sam. Kwa sababu nishathibitisha kwamba Samu unaye getoni kwako, basi mimi ni kama simba kwako muda wote na kuwinda wewe. Kumbe bado una harakati za kimalaya wewe bibi kizee. Yaani sisi tunahangaika huku gerezani kumtuliza Shemtoi analeta fujo, we mwenzetu unawinda mwanaume, unamuwinda Sam. Sasa umeenda hadi nyumbani kwangu umemkuta Sam. Sawa, si umemkuta? Ndo umeamini kwamba Samu naye na natamba naye na huwezi kunifanya chochote Bi Kachala. Na hapa na masafi ya Mtume. Mwantumu, nitayagharimu maisha yako kwa gharama zozote zile. Haiwezekani mwanaume niliyemhangaikia mimi akafika hapa gerezani, wewe umtafune kiurahisi namna hiyo. Halafu anajisifu kabisa eti kwamba moyo wake yeye ameuweka moyoni mwako. Sijui wewe ndio mwanamke wa kwanza kumpa mapenzi ya dhati hajawahi kuona duniani. Sasa mi nasemaje? Hayo maneno yameniuma, yameniuma kisawasawa, na nitakuonyesha kwamba hayo maneno yameniuma. Yaani ulivyoniambia kwamba Samu amekwambia kwamba mimi ndo mwanamke wa kwanza kumpa mapenzi ya dhati hajawahi kuona duniani, hadi mwili umenisisimka jamani. Kumbe Samu ndo ana maneno mazuri namna hiyo. Mbona mimi hajawahi kuniambia? Yaani umenipa vibe wewe. Hebu usiongee utogwa hapa, mshenzi kweli wewe. Nyo, mwanamke mwenyewe umezeeka, kiuno kigumu kama injini ya fuso. Hebu ondoka hapa. Levo zako wewe ni akina Shemtoi na Fuvu, sio Sam. Kaka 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 ui. Sensema malunde mama, sensema. Ai, sensema malunde mama, sensema. Sensema mama wewe, sensema jamani, oh, sensema marunde, sensema jamani, sensema. Karibu ingia. Toba, Bimlole, ama macho yangu pia yametiwa ukungu wa kinyang'indo, hayaoni vizuri kwa umakini. Wewe si Bimlole weye? Bila shaka ni mimi, haujakosea. Wewe ni nani? Ina maana hata sauti yangu umeisahau, mwanaume ambaye nilikufundisha ukubwa kwenye shamba la mihogo la Umalitumbo umenisahau. Mimi ni Bakari Kiboga, mjalaana, mwanaume ambaye ulinifukuza usiku wa manane nyumbani kwako. Tena huna huruma kabisa wewe baba. Bimlole, waondoka mwenyewe, mie sijakufukuza. Tuligombana tu kaondoka, mie sijakwambia uondoke nyumbani.
Uliniambia niondoke.
Sijakwambia uondoke. Tena hakika katika wanawake ambao nilikuwa nawapenda kweli kweli kutoka moyoni ni wewe. Nilivyooa mke wa pili, japo alinzalia alikuwa mweupe mzuri, lakini naye alikuwa akiruka njia kanikimbia. Wewe ndio mwanamke wangu wa milele na milele, sikusahau. Bakari, usinikumbushe machungu. Wewe mwanaume unadharau, na najua ndo maana umekuwa katika hiyo hali. Najua kuna mtu kakushikisha adabu. Ni kweli, swadakta kabisa, lakini nimeelekezwa kwamba wewe ni mganga wa pekee hapa kijijini ambaye unaweza kunisaidia. Nimeamini sasa milima haikutani, lakini binadamu wanakutana.
Aisee, huu mlango mbona haufunguki? Alafu unaonekana umefungwa kwa ndani. Ina maana kuna mtu kaingia ofisini kwangu akajifungia kwa ndani? Mbona tena ni mauzauza huu, upuuzi mkubwa huu. Aisee, kuna mtu huko ndani? Nauliza, kuna mtu huko ndani?
24 hours.
We nani?
Mimi hapa Pilato Shemtoi.